Shirika la Umoja wa Mataifa elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limekabidhi nakala 800 za madaftari ya kusajili taarifa za ukatili wa kijinsia kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum yatakayotumika katika madawati ya jinsia. Taarifa zaidi na Mariam Matundu.
Makabidhiano hayo yamefanyika hii leo wakati wa uzinduzi wa dawati la jinsia katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo uanzishwaji wake umetokana na ufadhili wa UNESCO. Akizungumza katika uzinduzi huo, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Amon Mpanju amesema mwelekeo wa serikali ni kutokomeza vitendo vya ukatili, hivyo watahakikisha madawati ya jinsia yanafunguliwa katika vyuo vyote hapa nchini.
Kufika Disemba, vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu zote na elimu ya kati ziwe na madawati, kwa sababu mwongozo upo. Sasa waratibu wa madawati pamoja na wajumbe na kwa hisani ya UNESCO na wadau wengine, sasa ni kuboresha ofisi zetu, isiwe ni mahala ambako mtu lazima akufate physical. Wekeni mifumo ya kiteknolojia ambako taarifa zinaweza zikaja na ndani ya usiri zikawafikia.
Kwa upande wake, Profesa James Mdoe, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amesema baada ya uzinduzi wa dawati hilo ni muhimu likafahamika katika jamii ya UDOM.
Matarajio yangu ni kwamba baada ya uzinduzi huu hata yale mambo ambayo tunasikia sikia yale ya hapa na pale ya unyanyasaji wa mambo ya kijinsia hayatakuwepo.
Naye mwakilishi wa UNESCO Matthias Herman amesema shirika hilo linatambua juhudi zinazofanywa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wizara ya Elimu hasa katika kutoa miongozo ya uanzishwaji wa madawati ya jinsia.
Tulianza, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tulisaidia uzinduzi wa dawati la mfano la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwezi wa pili. Tutasaidia pia uzinduzi wa madawati mawili hapa. Tutafanya hivyo kwenye vyuo vingine 13. Jumla Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tutasaidia wizara yako na Wizara ya Elimu kuzindua madawati haya na kuyawezesha ili yafanye kazi kwenye vyuo vikuu 15.
Profesa Faustin Beni, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, amesema kuwa chuo kinajitahidi kuziba mianya ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, hivyo madawati hayo ni muhimu.
Naamini kabisa kila mmoja wetu atajitahidi ndani ya chuo kuziba mianya inayopelekea unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia katika jamii na jumuiya nzima.
Dawati la jinsia litakuwa na manufaa makubwa sana kwa jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu mara ya kwanza wanafunzi au wafanyakazi walikuwa hawana sehemu maalum ya kwenda kutoa malalamiko yao au maeneo ya kuomba ushauri.
Mradi huu unaenda kuwa kama chombo pekee ambacho kitatuongoza na kitatupeleka katika kupambana dhidi ya makandamizo yote ya masuala ya jinsia.
Kutoka hapa katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambako hii leo dawati la jinsia limezinduliwa hapa kwa ufadhili wa UNESCO, dawati ambalo litakwenda kuwa suluhisho katika matatizo na changamoto zote za kijinsia hapa chuoni. Naitwa Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.